Unampenda. Unaporudisha majeshi nyuma kwa mtu ambaye unahisi unamhitaji kwenye maisha, yani sio kusema unampoteza, hapana. Unaporudisha majeshi nyuma, ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe una thamani, wewe una hadhi, wewe sio mtu wa kuhangaikia vitu, bali vitu vikuhangaikie. Sio mtu wa kulilia vitu, bali vitu vikulilie. Ndio maana unaweza ushangae kwamba kwa nini unaingia mtandaoni au wasanii unakuta wana followers labda milioni 10, alafu wana following 0. Unaona? Yaani unaweza ujiulize swali, alafu wewe tena unaanza kumfollow yule yule. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kitu chochote kinachotafutwa hapa duniani lazima kiwe kimebeba thamani, kiwe kimebeba majibu, kiwe kimebeba kitu ambacho watu hawawezi wakakipata kirahisi. Na wewe ukijitengeneza mtu adimu, ukijitengeneza mtu wa thamani, ukianza kubadili maisha yako, kuboresha maisha yako, kutobezi sana na yule mtu, na maana inafikia level sasa yeye anarudi chini, anaanza kunyenyekea. Wewe unakuwa msanii, yeye anakuwa followers. Lakini kwa sasa situation kama hii, wewe ni followers, yeye ni msanii kwa sababu ana hadhi. Ngoja nikwambie kwenye kitu hichi, kwenye mahusiano, ukiona unamlilia mtu, unambembeleza mtu, unamnyenyekea mtu, unajishusha kwa mtu, unapigana ili umpate mtu, yani jua wewe hadhi hakuna, thamani hakuna, na hauna nafasi na utapuuzwa. Lakini ili urudishe nguvu yako iliyopotea, basi anza kuwa kama sizitaki mbichi hizi. Ulishawahi kusikiaga story fulani ya sungura? Sungura baada ya kurukia ndizi, rukia ndizi, rukia ndizi, akaona ni kama mbona mbali sipati ninachokihitaji, nimepigana sana, nimekuwa na uhitaji sana, akasema sizitaki mbichi hizi. Kwa hiyo wewe hata kama unataka ifikie level kwenye maisha yako useme sizitaki mbichi hizi. Unaposema sizitaki mbichi hizi, ina maana unaanza kurudisha majeshi yako, yale majeshi yaliyopotea, ile nyota iliyopotea, ule mvuto uliopotea, vile viwango vilivyopotea, ile hadhi iliyopotea, ile thamani iliyopotea, vinaanza kurudi kwako. Sasa yeye anapoteza yale majeshi, lakini hapa wewe umemvalisha nyota, umemvalisha majeshi. Sasa hivi yeye ndo top, yani kama ni kwenye jeshi yeye ndo captain, kama ni kwenye jeshi yeye sasa ndo amiri jeshi mkuu, wewe umerudi kuruta huku chini. Sasa ili urudishe hayo majeshi, wewe uwe captain na yeye awe kuruta, imbadilisha, anza kumnyang'anya ile nguvu uliyompa, anza kumwona wa kawaida, anza kumpuuza, anza kumwona kwamba kumpoteza wewe si kitu. Ukifikia hiyo level, sio kusema unampoteza, sasa ndo ataanza kupambana ili akupate. Ndio maana pale ulipomuonesha flashback pale, alianza kupigana usiku na mchana, ila ukamkatisha. Sasa nataka sasa hivi kuwa serious. Wewe kuwa na amani.
Yaani nimejaribu
Yaani sasa hivi kuanzia dakika hii ninayoiongea, wewe usitisha mawasiliano. Usimblock, acha atume ma message ajibiwe, acha apige masimu mpaka akome. Alafu ikifikia hiyo level, mimi nitakuelekeza fanya 1 2 3, na hapo sasa atakuwa ameshajua kwamba he, kumbe nisipokuwa makini hapa naenda kuachwa. Sasa hapo ndo atapambana na kujitoa zaidi kwenye mahusiano yale.
Kuelewa.
Haya, wewe commit, yani kuwa na amani kabisa, hutopoteza. Unachotakiwa sasa hivi, boresha maisha yako, jipende zaidi, jithamini zaidi, kwa sababu mapenzi yoyote ambayo hayana gharama yoyote hapa duniani pale unapojipenda mwenyewe. Unapompenda mtu ukalewa kwa mtu, lazima kuna gharama utalipa. Sasa ili upate mapenzi ya dhati bure yasiyo na gharama, jipende mwenyewe au mpende Mungu. Hizo ndo mapenzi ambayo hayana gharama. Lakini ukimpenda mtu tu, jua lazima uumie. Haya, wewe kuwa na amani sasa hivi, ponya moyo, yani jua unachoenda ukifanya kinaenda kuleta majibu. Wewe ondoa wasiwasi kabisa, yani at 100%.
Sawa, sawa, nashukuru.
Haya, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante. Kwa hiyo vitabu utatumia kesho.
Wewe nitumie message tu sasa hivi WhatsApp na kutumia sasa hivi hivyo vitabu.
Ah, sawa, nikiwa na shida nitakupigia.
Utaniambia.
Nashukuru.
Asante. Vipi waheshimiwa?